Karibu sasa tuingie viwanjani ambapo michezo ya shule za upili ukanda wa Nairobi ilishika kasi, robo na nusu fainali zikiandaliwa katika shule tofauti ikiwemo ile ya Jamhuri, na kama anavyoeleza mwanahabari wetu Davis Mberia, kunatarajiwa bingwa mpya wa soka ya wavulana. Hii ni baada ya bingwa mtetezi Dagoretti High kubanduliwa na shule ya upili ya Olympic.
Robo fainali na nusu fainali za michezo ya shule za upili ukanda wa Nairobi ziliteka anga, uga wa shule ya upili ya Jamhuri ukiwa baadhi ya mwandalizi. Shule ya pili ya Olympic walitua fainali ya soka ya wavulana. Hii ni kwa hisani ya bao lake Ray katika kipindi cha pili, Dagoretti wakidondoka nje kwa kichapo cha bao 1-0.
Ni bidii yetu na zoezi. Makocha wamekuwa wakituambia kila siku tukuje zoezi na tumekuwa tukikuja. Tumeng'ang'ana vile tunaweza, ndio maana tumefika hapa. Kwa hivyo tunashukuru Mungu kwa siku ya leo, at least for the first time tumefika finali. Haijaifanyika kwa vijana shule Olympic. Hii ndio mara ya kwanza. Kwa hivyo ni kama historia kwetu.
Sisi kama wana Dagoretti hatujaweza kufurahishwa na mchezo uliochezwa leo. Sisi hatujaitarajia mambo kaa hii. Sisi tulikuwa tunajua tunaenda national. Juu hii ni kitu tumezoea.
Defending champion.
Defending champions.
Olympic sasa watapambana na mabingwa kitaifa 2022 Highway ambao waliwanyuka St Patrick's 2-0.
Venye tuliagree, hatuachii hapa, safari inaenda mpaka Uganda.
Fainali ya 2023 katika voliboli ya wavulana itajirudia wakati mabingwa watetezi wa kitaifa Ruthimitu wanamenyana na Hospital Hill. Ruthimitu waliwanyuka Ruaraka seti 3-0, huku nao Hospital Hill wakiwazaba Lang'ata seti 3-1. Punda afe ila mzigo ufike. Jumamosi kila mmoja atakuwa anasaka kuibuka mabingwa wa ukanda wa Nairobi na kujikatia tiketi ya kuwakilisha ukanda huu katika michezo ya hatua ya kitaifa ambayo imeratibiwa kuandaliwa mwezi Agosti kaunti ya Kisii. Davis Mberia, shule ya upili ya Jamhuri, kaunti ya Nairobi.